Sasa kwa nini amenipiga? Mimi sijamkosea kitu. Natamani ningemsimulia rafiki yangu Lilian, ila sina uwezo tena. Ngoja nipumzike hapa, nikiamka niendelee na mambo mengine.
Nishalala sasa, natakiwa kujipa moyo. Hakuna ndoa nyepesi, natakiwa kuvumilia, kwani wanagombana wangapi kwenye ndoa zao bana. Ngoja nikaoge sasa.
Sasa warembo, tunaenda wote nyumbani au mnasemaje?
Haina shida boss, tajiri.
Ndiyo, mnakubali basi?
Tunakubali kabisa, twende sasa. Huyo mwanaume hata apokei simu zangu jamani, sijui kwa nini, ila nahisi atakuwa busy. Ngoja nisimsumbue mume wangu.
Nimelewa sana. Hehe.
Pole, twende sasa. Ndiyo, simama polepole.
Asanteni mabibi.
Kumbe unajua kuendesha gari, basi nitakuelekeza kuangwa.
Usijali tajiri.
Sawa basi.
Twendeni.
Hiki ni nini? Hebu mwachini, huyo ni mume wangu.
Hata msimjali, alijipendekeza kuolewa. Twendeni chumbani.
Hapana, usifanye hivi.
Kraisa. Hiki ni nini huyu mwanaume ananifanyia lakini? Yaani ananiletea wanawake ndani kweli? Bora ningemsikiliza rafiki yangu Lilian, nilimwona mbaya, kumbe alikuwa ananisaidia.
We amka utuage, tushakusaidia kazi huko. Anaonekana mvivu kweli.
Tokeni nje, msinitie hasira.
Usitishe bana, ebu nenda katoe shuka ufue, tumechafua. Sisi tunaondoka, mume wako ni mtamu sana.
Bye bye. Kwa nini umenifanyia hivyo? Mimi nimekukosea nini?
Umelazimishwa kukaa hapa, siondoke.
Lakini mimi nakupenda, usifanye hivi. Lakini mimi ni mke wako wa ndoa.
Kwa hiyo nilie au?
Niheshimu basi hata kidogo. Mbona mimi nakujali sana.
Kwa sababu hujielewi ndio maana umekaa tu hapa, wewe ondoka utakwi.
Ibada yote niliyofanya.
Utajua mwenyewe.
Unaniambia hivyo kweli?
Ngoja nijiandae niende nikaonge na mama mkwe, labda anaweza kunisaidia.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Ehe, niambie nini kimekusibu mwanangu?
Mama, nina mengi sana.
Usilie mwanangu, hebu nyamaza uniambie nini kimekusibu.
Mama, mtoto wako ananitesa mimi, yani kila siku ana matukio mapya. Nahisi hanipendi tena mama, sijui amepatwa na nini.
Kwani amefanya nini mwanangu? Sema nikuelewe, amekufanya nini?
Yaani tangu hatujawa kwenye ndoa alikuwa ananisaliti, lakini mimi nilikuwa navumilia. Ananidanganya kila siku. Sasa hivi ndio amezidi, anakesha baa, anakuja na wanawake ndani, ananipiga, yani kila siku drama tu.
Yaani hicho ndio kinakuliza hivi? Unawajua wanaume wewe? Kila mwanaume ana tabia zake, kusaliti wake zao ndio tabia zao. Kwa hiyo binti, unatakiwa kuvumilia, hayo ni mambo ya kawaida sana.
Mama, kweli kupigwa na darau ni mambo ya kawaida mama? Mama, unanifanya niumie sana.
Hebu binti, simama mwende, usinitie uchuro hapa kwangu. Aya, simama ondoke.
Asante mama, ila sikutegemea hili kutoka kwako.
Ondoka sasa hivi.
Hapa inabidi nimtafuta baba mkwe, labda yeye atanisaidia. Huyu mama mkwe sijui yukoje. Ngoja hapa nimpigie simu baba mkwe, nisikie na yeye ataseme nini.
Hello baba mkwe.
Hello mkwe wangu, unaendeleaje?
Vizuri tu baba, vipi kuhusu wewe?
Niko sawa mwanangu.
Sawa baba, kuna kitu nataka tuongee mimi na wewe baba, unaweza kunisikiliza?
Sawa mwanangu, nitakutumia location uje tuongee.
Sawa baba, asante sana.
Ameshanitumia location, ngoja sasa niende. Lazima nipambanie ndoa yangu sasa.
Karibu mwanangu, nikuagizie kinywaji gani?
Hapana baba, niko sawa.
Sawa mwanangu, niambie una shida gani na kusikiliza. Lakini nakuagizia soda upoze koo kidogo. Sawa mwanangu, usikatae.
Sawa baba, haina shida.
Samani, huduma tafadhali. Mudumu, tafadhali, soda moja.
Sawa, nitakuletea.